Naam, karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, na nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Mimi ni Faraja Sendegea. Nilikudokeza kwamba pamoja na mambo mengine ambayo tutazungumza, tutakuwa na bodi ya mikopo kuzungumzia hatua ya maendeleo ya ukusanyaji wa mikopo, lakini pia ukusanyaji kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa na mfumo wa serikali wa kukusanya mapato. Labda kwanza tuanzie na habari ambayo Estabela Malisa alifanya hiyo jana alipofika pale bodi ya mikopo, alipozungumza na waandishi wa habari kuhusiana na swala zima la makusanyo ya madeni au walionufaika na mikopo, namna walivyorejesha, hali ikoje. Alafu tutakuja hapa kuwatambulisha wageni ambao tuko nao hapa kutoka bodi ya mikopo.
Taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Abdulrazak Badru iliyotolewa kwa wanahabari kuhusiana na makusanyo inaonyesha wanufaika wamerejesha mikopo waliopewa kwa kiwango kikubwa tofauti na lengo waliojiwekea.
Na mpaka kufikia Disemba tumefanikiwa kukusanya bilioni 94 zimekusanywa, ambayo ukilinganisha hizi bilioni 94 zimevuka lengo, kwa sababu lengo lilikuwa ni, ukigawa ile katikati ilikuwa ni bilioni 71, lakini tumefika bilioni 70 na bilioni 94.1. Na makusanyo haya ya kipindi hiki cha miezi 6 ya mwaka jana, Julai mpaka Disemba mwaka 18, yameongezeka kwa asilimia 8.7.
Tayari bodi hiyo imekuja na mfumo mpya unaotumiwa na serikali ili kuendelea kukusanya mikopo hiyo ambayo wanufaika na waajiri wanatakiwa kuchukua namba za kumbukumbu ili kufanya malipo yao kwa njia ya benki au simu kwa urahisi.
Na hawa wakianza kulipa, tuna uwezo wa kukusanya bilioni zingine 291.5. Kwa hiyo moja, tumerahisisha kulipa, lakini pili, tunaongeza shughuli zetu za ukaguzi kwa waajiri, kwa sababu wako wasiolipa wako kwa waajiri, lakini pia tunashirikiana na wadau wengine, kwa mfano kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, kujaribu kufikia wanufaika ambao wako kwenye mifumo isiyokuwa rasmi, wenye makampuni, wenye biashara, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanalipa hizi. Lakini kama ilivyokuwa kawaida, wale ambao hawalipi, ingawa ni matakwa ya kisheria, tunaendelea na utaratibu wetu wa ukaguzi kwa waajiri, lakini na misako ya wadaiwa ambao hawajitokezi kulipa wenyewe.
Mwaka huu wa 2019 wanategemea kukusanya bilioni 150 na wametakiwa basi kutumia mfumo wa malipo ya kielektroniki kupitia mfumo wa serikali kuanza kurejesha ili kuweza kufikia lengo na kusaidia wale wanafunzi wengine ambao wanaingia katika kuendelea na masomo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Asante Estabela, na hapa studio tumemwalika Fidelis Joseph, karibu sana.
Asante.
Ni mkurugenzi msaidizi wa urejeshaji mikopo.
Yes, yeah.
Sawa sawa. Lakini pia ameambatana na Veneranda Malima, huyu ni afisa mwandamizi wa masuala ya mawasiliano kutoka bodi ya mikopo. Karibuni sana. Tuanze na hili ambalo limejitokeza pale mkurugenzi mkuu wa bodi ya mikopo akizungumzia swala la mafanikio ya ukusanyaji. Imevuka malengo kwa asilimia 8.7 kama nimesikia vizuri.
Saba, ndio.
Hebu tupe kidogo kwa undani, manake pale mkurugenzi amesema kwa ufupi.
Ni kweli mwaka huu wa fedha wa 2018-19 tulikuwa na malengo ya kufikia bilioni 150 kwa mwaka. Sasa mpaka kufikia nusu ya mwaka, yani Disemba mwaka 2018, tayari tulikuwa tumeshakusanya bilioni 94.01, ambapo ukilinganisha na lengo la nusu mwaka ambayo ilikuwa ni bilioni 71.1 nukta nne, sasa inakuwa ni sana asilimia hizo 8.7. Tumeexceed malengo kwa asilimia 8.7. Na tunashukuru kwa kweli kwa sababu hii michango inatoka kwa wadau wengi, waajiri pamoja na wanufaika wenyewe ambao wanajitolea, ingawa bado tuna shida, baadhi ya waajiri na baadhi ya wanufaika bado hawapo tayari kujitolea na tunatumia nguvu kuwafuata, lakini ni kitu ambacho kinatupa moyo zaidi, kwa sababu unajua hizi pesa ni kwa ajili ya kusomesha wanafunzi ambao ni ndo taifa la kesho na ndio wanatusaidia katika kukuza uchumi wetu wa viwanda. Kwa hiyo kwa sisi Higher Education Student Board na malengo ambayo tumejiwekea, at least kwa nusu mwaka tumesha exceed, na tunategemea itakapofika mwisho wa mwaka huu, yani Juni 2019, tunaweza kufikia malengo yale pengine na kuzidi. Yeah.
Veneranda, kwa uzoefu wako kwenye eneo la mawasiliano, Siri gani imewafanya kuvuka malengo?
Ndio.
Ni nguvu ya misako ama watu kujitoa?
Zaidi tuseme tu kwamba ni nguvu ya watu uelewa. Unajua mwanzoni wakati tuna bodi inaanza ile mwaka 2005 kulikuwa bado hakujaanza na hizi taratibu za serikali kukusanya mapato ama kukusanya marejesho ya wanafunzi wale ambao walikuwa wameshanufaika. Na ukumbuke wakati huo watu wengi walikuwa wameshanufaika. Kuanzia mwaka 1994 serikali ilianzisha hii ukopeshaji kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Kwa hiyo ikawa bado iko kimya, ilikuwa bado inapanga jinsi gani fedha zile zitakuwa zinarejeshwa. Bodi ilipoanza na yenyewe ikabidi ikae kidogo kwa muda wa miaka miwili kwa sababu ilikuwa bado haijawa na ile kanzidata kuiweka sawa. Lakini tulipoanza rasmi sasa kuanza kurejesha ama kukusanya zile fedha ambazo zilikuwa tayari zimeshatumiwa na wale ambao walikuwa wamenufaika na mikopo hiyo, ikawa kidogo bado watu hawajaona kama ni kweli serikali inakusanya hizi fedha, hivi ni kweli hizi fedha zilikuwa ni za mikopo au ilitoa tu ruzuku. Kwa hiyo tumekuwa tukienda taratibu, lakini tunaendelea kuongeza uelewa, tunatoa elimu kuwakumbusha wale walionufaika kwamba hii ni mikopo. Na hata kwanza wanapoomba mikopo, kwenye mkataba tunawaambia kabisa kwamba huu ni mkopo na utatakiwa kurejesha baada ya kuhitimu masomo yako. Kwa hiyo kwa upande wa mawasiliano tuseme tu kwamba siri kubwa ni uelimishaji zaidi. Yeah.
Fidelis, mwanzoni wakati zoezi hili linaanza, kama alivyosema Veneranda, liliwashtua kidogo, likashangaza watu, watu wakatengeneza maswali.
Yes.
Hivi itawezekana? Watanijuaje? Vitu kama hivyo. Mkakutana na vikwazo hapa na pale wakati wa misako ya hapa. Hebu tupe uzoefu wa mpaka sasa tunapozungumzia kuvuka lengo kwa asilimia 8.7.
Ni kweli kwamba ni kweli kabisa. Kwanza wadau ambao tuseme ni waajiriwa pamoja na wanufaika wenyewe, wakati tulipoanza zile kampeni zetu za kuwakumbusha na kuwafuata walipo, maana ilikuwa ni kuwakumbusha wale ambao wamesahau na kuwafundisha wengine ambao bado wanakuwa hawajazifahamu zile sheria za board ambazo ni sheria za nchi, jinsi gani anapowajibika, wajibu wake ni nini katika kuhakikisha kwamba anarejesha ule mkopo wake bila hata kushurutishwa. Sasa wengi walikuwa wanahisi kwamba labda tunawavamia au tunakwenda kuwakimbiza, labda tunawasumbua sana. Lakini kiukweli ni kwamba ni moja katika kazi ya taasisi. Serikali imeelekeza kwamba tukusanye kwanza, tutoe, lengo la kwanza na kukusanya. Na sababu ya kukusanya ni kwa ajili ya kusomesha wanafunzi wengi zaidi. Kwa hiyo ilibidi tutoke, na tulitoka kwa lengo zuri, kutoka kwa ajili ya kuwafahamisha kwamba wanawajibika, lakini pia kuhakikisha tunakusanya. Lile swala la kuhakikisha tunakusanya lilikuwa ni la msingi zaidi. Kwa hiyo bado kulikuwa na kubishana bishana kidogo, kuvutana vutana kwa baadhi ya waajiri ambao tunaamini wengi sasa hivi wameelewa, na ndio maana unaona tunaweza kufikia malengo. Lakini pia wahusika, yani wanufaika na wenyewe pia walikuwa na tabia ya kujificha ficha. Lakini unajua deni ni deni na huwezi kujificha. Ni wazi kabisa serikali imekukopesha, kila aliyosomeshwa na serikali kuanzia 1994, mwaka 1994 mpaka sasa ni mkopo, na wanatakiwa kurudisha kwa taratibu ambazo zimewekwa na serikali. Hii ni message, ni ujumbe ambao ulikuwa tunawafikishia wahusika pamoja na waajiri. Lakini sana mwajiri kwa nini anaingia? Mwajiri anaingia kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya nchini kwamba mwajiri anawajibika kuhakikisha anakata kiasi fulani cha asilimia 15 kutoka kwa mwajiriwa. Sasa ili alete yale marejesho bodi ya mikopo. Sasa hiyo ambayo haikuzoeleka kama mwenzangu alivyozungumza mwanzo, toka bodi ilivyoanzishwa taratibu zilikuwa nyingi. Tulijaribu hatua nyingi. Tulikaa tukatengeneza kanzi data, tukakaa tukaanza kufuatilia, tukaanza kutoa taarifa. Sasa ile approach nyingine ambayo tulikuja nayo ya kuingia mtaani nyumba kwa nyumba na kuingia hata ukikutana na mtu wapi unamwambia, unamkumbusha kuhusu, ikashtua kidogo. Lakini sasa hivi tunaeleweka kusema ule ukweli, watu wetu wanatuelewa, na sasa unaona mambo mengine mapya yamekuja mazuri ya serikali. Serikali inaendelea kuimarisha kutumia mfumo wa ulipaji wa Government Electronic Payment Gateway, ambayo sasa hapo ulipo, yani hapo wewe kama ni mnufaika unaweza kulipa mkopo moja kwa moja. Ni vitu ambavyo vinatuchangia sasa kuimprove. Ndio maana unaona sasa performance zinaendelea. Sasa haya yote unaona bilioni 94 ambazo tumezikusanya kwa miezi 6 ni bado ni kabla hata ya mfumo huu ambao tunaotumia sasa hivi wa Government Gateway, ambayo tunaamini sasa mtu una sababu ya kujizuia. Maana wakati ule tukienda kwenye zile kampeni zetu watu walikuwa wanasema unajua utaratibu wa kulipa kidogo, kama una shilingi 100,000 lazima uende benki na kuwa sijui mlolongo, siku hizi kuna Q bank, foleni kubwa. Hayo mambo sasa hivi hakuna kaka. Ulipo unaweza kulipa. Lakini pia na waajiri Tayari wana hili somo, ni wajibu wa mwajiri kuhakikisha anakata, lakini na aliyenufaika anatakiwa amkumbushe mwajiri, ambaye ni muhimu sana, amkumbushe mwajiri akate, na akishakata ahakikishe yale makato yanakwenda loan board. Zote hizo ni vitu ambavyo tulikuwa tunataka kuzungumza na wenzetu, na bado tunaendelea kuwakumbusha kwamba ni wajibu wa mwajiriwa na mwajiri kuhakikisha anakata zile kiasi ambacho kinastahiki na kukileta loan board.
Veneranda, kuna watu ambao, kuna waajiri au waajiriwa ambao wameingia matatani katika mkono wa sheria tangu katika kipindi hiki,
Ni kweli sheria inaturuhusu tuweze kuwachukulia hatua, lakini bahati nzuri wengi tulipokuwa tukitaka kufika kwenye hizo hatua kali sana, unajua waajiri wengine unakuta mtu ana biashara anaona huku tena itakuwa ni shida. Kwa hiyo wengi wanakubali kwamba tusifike kwenye hatua za mbali sana, tuyamalize kabla ya kufika kwenye hatua kali za kisheria.
hawakuruhusu kufika huko.
Lakini wapo ambao kiukweli tulikuwa mpaka tunafikia katika hizo hatua za kwamba sasa imeshindikana, hizi hatua ambazo ni za kawaida za wewe kwanza unatakiwa tu uwasilishe majina ya wale ambao wamesoma mpaka elimu ya juu. Then sisi ni kazi yetu sasa kukwambia huyu kanufaika, huyu hakunufaika, na tukishakwambia hawa ndio walionufaika, kazi yako nyingine inayofuata ni wewe kukata kutoka kwenye mishahara yao. Kwa hiyo wao wanachotakiwa ni ule ushirikiano. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanaonyesha kuto kutaka kufuata zile taratibu ama sheria jinsi ilivyo, na kwa sababu kuna hatua zaidi ambazo zilikuwa zinaturuhusu, tulikuwa tunaamua tusonge mbele, ila wanarudi nyuma, wanaona isiwe tabu, ngoja tu
Mlikuwa mnatishia kuwafikisha mahakamani
Labda niongezee, sio kwamba hata kama alikuwa tunatishia, ni kweli kabisa alikuwa kwa sababu hatua zile za mwanzo za kisheria tayari tushachukua kwa wengi, na kinachofanya warudi ni kuelewa pia. Unajua wakati mwingine mtu anatengeneza ugumu kwa sababu anaweza akaona labda hili ni swala tu la hiari. Ni swala la lazima, hili ni swala la kisheria. Ingawa sisi tunakuja tunakufuata tunakuambia, lakini lazima. Ni kwamba tunakukumbusha tu kwamba unawajibika kufanya 1 2 3. Sasa unajua sheria iko wazi na mwajiri anaona kabisa kwamba nimefanya kosa na nitaadhibiwa, na kadri ninavyoendelea kuchelewa nitalipa hizi pamoja na zile fine. Kwa hiyo wengi kweli wanarudi wanasema bwana tukae tuyamalize, lakini pia ni wito kwa waajiri wengine, usisubiri kwa sababu tutakuja na tutapeleka. Huwa hatutishii kweli, tunachukua hatua za kisheria. Kwa hiyo ni mbaya ukitokea wewe ni mwajiri umeshtakiwa na serikali kwamba una watu ambao serikali iliwasomesha alafu ikakuletea ile product kwa ajili ya kuzalisha, unao pale unakata mishahara au hutaki kukata mishahara, manake na wewe unashirikiana, unashiriki jitihada za kuzuia serikali kupata maendeleo.
na hao waje
Kwa sababu sasa unapozuia zile pesa, vijana ambao wako wanasubiri zile pesa hawezi kusoma. Kwa hiyo ni mbaya, yaani mwajiri aone kwamba ni kitu cha ajabu na hakifai. Kwa ukweli ukitokea wewe umepelekwa mahakamani, mwajiri tumegomea tozo hizi.
namba hii ni malipo ya fulani.
amelipa fulani.
Kwa hiyo kwa upande huo pia sisi inakuwa imeturahisishia. Kwa kifupi ni kwamba tunatarajia mfumo huu kwanza utatuongezea zaidi kiasi cha makusanyo, kwa sababu mtu muda wowote kama alivyokuwa ametangulia kusema Fidelis, wale ambao walikuwa wanasema bwana, nikienda benki kuna foleni au subiri subiri kidogo nitatuma kesho, wakati mwingine mambo mengine yanaingia anajikuta labda hajaweza ku deposit. Lakini kwa mfumo huu ukiwa umekaa nyumbani na unaona una muda wa kutosha, ama tuseme muda yani unakuruhusu wakati huo, unakaa tu unatuma na hizo fedha zinatufikia na unakuwa umeshatumia ile namba yako. Na kwa wale sasa ambao ni kwetu sisi bodi tuna makundi mawili, tuna wanufaika wenyewe, lakini pia kuna kundi lingine ambalo ni la waajiri. Kuna waajiri wale ambao baada ya kukata wana yale makusanyo wanatakiwa wayarejeshe bodi. Pia wana namba. Hizi namba za kumbukumbu tunaziita control number, tuseme ndio jina ambalo limezoeleka zaidi, na hizi namba zinapatikana kwenye tovuti yetu ya bodi. Ukiingia pale tumeweka kuna vipengele ambavyo tumeviweka kwa ajili ya kupata hizo namba. Unaingia pale, unatafuta jina lako, ama mwajiri anaingia pale anatafuta jina lake, anatumia ile namba kwa ajili ya kuwasilisha haya makato ambayo anakuwa ameyakata kutoka kwa wanufaika ambao ni waajiriwa katika taasisi yake.
Kwa nikiingia kwenye tovuti najuaje kama hii ndio namba yangu?
Kama nilivyosema, kwa jina lako. Yaani Faraja pale utakuta jina lako na namba yako.
Sawa.
Veneranda Malima atakuta na jina lake. Wale wote ambao wamenufaika majina yao yamo mle, na waajiri ambao ukajaribu kulipia haitakubali.
Ila nikichukua namba ya Veneranda, ngoja nikilipa sitakwenda kwa Veneranda au?
Itaenda kwa Veneranda sasa, ambayo wewe itakuwa kwako ni hasara.
Hivi inawezekana ikaja kwako au?
Yes, kama control number.
Maana yake ndio hiyo ukichukua, na ndio maana tunasema
Yaani nilikuwa najaribu kufikiri kwamba nimechukua namba yako kwa makosa, lakini jina ninaloingiza ni la kwangu.
unatakiwa Veneranda. Pale sasa ni namba, lakini hiyo namba maana yake itaenda kwa Kiingereza tunasema ita affect sasa kwenye jina la huyo mtu ambaye anaendana na ile namba.
Okay. La mtu, okay. Okay. Kwa haviendi vyote pamoja.
Kwa hiyo haviendi tofauti, labda tuseme haviendi tofauti.
Okay.
Namba ya Fidelis haiwezi kuwa namba ya Faraja.
Kwa hiyo kwa makosa nikitumia namba ya Fidelis nimemnufaisha Fidelis.
Lakini tunaamini watu watakuwa wanaangalia vizuri kwamba namba yangu ni mimi, jina langu ni hili na namba yangu ni hii.
Lakini una
Kwa hiyo unakiri kwa usahihi namba yako ambayo inaendana na jina lako.
Fidelis unataka kusema jambo?
labda nifafanue tena kidogo hapa, niongeze alichosema mwenzangu, ni kwamba hizi control number kweli zipo kwenye mtandao nani website zetu, na mtu anaweza akaingia akasearch kwa jina la kwake au kwa kutumia form 4 index number yake.
Sawa.
Lakini pia taarifa nyingine zaidi zinaweza kupatikana kwa maana ya kwamba wewe hata chuo ulichosoma kinajulikana ni chuo fulani. Yaani kutofautisha ni rahisi kwamba mimi naitwa Fidelis Joseph Msafiri, labda nimesoma Mzumbe, chuo kikuu cha Mzumbe, form 4 index namba yangu hii, pengine sikukumbuka, nimekumbuka majina alafu yakaja majina zaidi ya, unaweza kusema Fidelis Joseph wakaja watu wanne watano Fidelis Joseph, maana wako wengi, lakini huyu Fidelis Joseph amesoma Mzumbe, yamkini labda umesahau index namba yako ya form 4, sio rahisi, lakini unaweza kusahau. Lakini amesoma wapi? Amesoma Mzumbe. Amemaliza chuo kikuu lini? Hizo taarifa ziko pale. Kwa hiyo ndio maana tunasema sio rahisi sana mtu kukosea, alafu unaiona ile control number. Lakini ukichukua control number yako ile ukailipa, itakwenda vizuri tu kwenye akaunti yako. Ila ikikosea kweli ukachukua au ukachukua ya kwako, wakati wa kulipa ukaongeza namba moja, inaweza ikaenda kwa mtu mwingine, kwa sababu inawezekana ile namba tayari ni control number ipo kwa mtu mwingine.
Ipo.
Hilo ni kosa ambalo linaweza kutokea, lakini likitokea mara nyingi tunafanya utaratibu wa kurudisha ile pesa kwa taratibu ambazo zinachukua muda. Hatutamani mtu akosee na sio vizuri kukosea, lakini mfumo rahisi kweli kweli, kwa sababu ni mfumo wetu wenyewe wa Tanzania, umetengenezwa na vijana wa Kitanzania, unakuwa maintenance na Watanzania. Kwa hiyo ni mfumo rafiki ambao ni rahisi sana kutumia, na utaratibu wake ni huu tunaosema, yani kwamba wewe umeshapata control number yako, ukiingia kwenye menu ya simu zozote zile ambazo zinatumia M-Pesa, Tigo Pesa, T-Pesa, Easy Money, zote hizo ukitumia, ulipo tu unaingia ile menu ya lipa malipo ya serikali, yani lipa kwa M-Pesa malipo ya serikali, au unaenda ile star 150 star 03,
Easy money,
152 150.
zote hata 150 152 zile pale utapoenda utapokutana na ile menu inasema malipo ya serikali.
malipo ya serikali.
Siku hizi ukiingia kwenye hizi unakuta malipo ya serikali.
Aha, sawa.
Malipo ya serikali.
Ukishaikuta tu malipo ya serikali, ukibonyeza pale kwenye malipo ya serikali itakwambia weka namba, kumbukumbu namba, kumbukumbu ya
Ndio ile
Ndio kumbukumbu ya malipo ambayo ndio control
malipo
control
ambayo ndo
number.
number.
control number. Ukiweka tu control number ile inaonyesha kabisa haya malipo yanakwenda kwa ajili ya kulipia loan board, kwa sababu ile control number, zile namba fulani za mwanzo mwanzo pale ni kodi ya loan board, ni ya loan board peke yake. Wewe ukiingiza tu inajulikana kabisa huyu ni mnufaika wa loan board, anataka kulipa. Kwa hiyo itakupeleka sehemu ya kuweka amount, utaweka kiasi ambacho unachokihitaji. Kwa hiyo unaona urahisi wake, kwa sababu ni kitu ambacho kinatumika na kila mtu. Wewe unachotakiwa kwenda ufikie pale palipoandikwa malipo ya serikali. Ukibonyeza malipo ya serikali itakwambia weka kumbukumbu ile kumbukumbu ya malipo. Ukiingiza control number pale, basi malipo yamekamilika. Taarifa nyingine zote zitakuja, kwa sababu ukishaingiza control number inakutambua huyu ni Fidelis Joseph, hata deni lake linajulikana tayari, anajulikana kabisa ni mnufaika wa loan board, na unaweza kulipa hicho kiasi ambacho unataka kulipa. Sasa katika utaratibu unaweza ukalipa sehemu ya deni, unaweza ukalipa kiasi kikubwa, labda nusu ya deni, au unaweza ukalipa deni lote. Unaona, sasa ndio maana tunasema sasa ni rahisi hapa tulipo sasa hivi, tunavyozungumza hapa. Kama nataka kupunguza deni la Higher Education Student Loan Board, napunguza hapa hapa tulipokaa. Unaona, ni rahisi kweli. Kwa hiyo
Sasa kuna jambo la msingi hapa ambalo tuliweke sawa. Utaratibu wa awali ambao tunaufahamu ni kwamba mwajiri atatakiwa kukata 15%. Lakini mimi sasa hivi katika simu yangu ya mkononi nimepata salio muamala, niko vizuri, si ndio? Nataka kupunguza deni. Kuna haja ya mwajiri sasa kunikata tena mshahara mwisho wa mwezi?
Okay.
Karibu.
Mwenzangu pia naye ataongeza. 15% ni nitamke kama ilivyo statutory deductions, ni makato Ya kisheria ambayo lazima lazima ukatwe na mwajiri.
Sawa.
Ukiwa umeajiriwa una option ya kukatwa 15%, lakini mwajiri anaweza kukata 15% akalipa na wewe ukaendelea kutoa, tunaita kama malipo binafsi. Deni lako litapungua tu. Kwa hiyo mwajiri atakulipia na wewe utaendelea kukata, utapunguza deni, hakuna shida. Lakini huwezi hata siku moja ukasema sasa kwa vile na mimi naweza kulipa, mwajiri simamisha.
Kwa mwajiri bana acha.
Pana, zile ni statutory deduction kama zilivyo nani tozo nyingine za kiserikali ambazo ni za lazima. Kwa hiyo atakukata asilimia yako 15, deni bado lipo, unaweza kuendelea kulipa. Likiisha tunakupa stakabadhi ile ya kuonyesha kwamba bwana deni lako limeisha. Lakini hiyo ni tumezungumzia hapa. Lakini na mwajiri naye ana control namba yake. Mwajiri ana watu 15 kwa mfano. Nitachukulia mfano mwajiri fulani ana watu wafanyakazi 15 ambao ni wanufaika wa mkopo wa higher education.
Wanufaika.
Kinachofanyika ni kwamba naye mwajiri atapata control namba moja moja tu. Akiingia kwenye tovuti ataikuta, ataichukua, ataweka ile control number. Yale malipo yatakwenda kwa wale wanufaika wote.
Wanufaika.
Ingawa kila mnufaika pale ana control number yake.
Ana hapo napo
Yeye akitaka mnufaika kulipa atatumia control number yake ya kwake yeye mwenyewe ambaye anayo.
ya kwake mwenyewe. Kwa mwajiri akitumia control number yake, labda tuseme Azam TV hapa, control number ya hapa, si ndio?
Ana ipo
Akawalipia wale wanufaika, si ndio? Kwa hiyo ikifika huko zinagawanyika.
Zitakwenda kwa wahusika kabisa, kwa sababu hiyo ni upande wa mwajiri na zote zinapatikana kwenye tovuti.
Okay.
Lakini pia mwajiri anapokwama au mnufaika anapokwama, tuna namba zetu zipo ambazo zipo pale zipo
Basi nimeziona hapa. Hizi ni namba za bure, maanake tunataka namba za
hii ukipiga
itachaji.
Haitachaji ni ya kawaida.
itachaji, ni ya kawaida, lakini zipo hizi, angalau tunaweza tukakupa mawasiliano kwamba bwana, nimekwama labda control number, utapewa control number. Ninataka maelekezo haya, utapewa maelekezo. Tuna emails huwa tunazitumia zile za repayment maarufu sana, repayment@heslab.go.tz. Ukitoa hiyo ukaona umekwama, ukiandika mle utajibiwa. Kwa hiyo mbali na kwamba iko kwenye tovuti, lakini bado tunaweza kuwasiliana kwa kutumia yale mawasiliano yetu ya kawaida ya namba, ya email, lakini tuna ofisi za kanda na ofisi makao makuu yako hapo Dar es Salaam, ofisi zetu za Dar es Salaam, lakini tuna ofisi Capital Office Dodoma, tuna ofisi Zanzibar, tuna ofisi Arusha, tuna ofisi Mwanza.
Mwanzo.
Kwa hayo maeneo yote ukikwama physical unaweza ukaenda pale ukakutana na wale wahusika wakakusaidia. Lakini pia hizo ofisi zote nilizotaja zina namba na wateja wetu wanazijua, wanawasiliana. Unaweza ukaipata hii control number kwa kupitia channel yoyote katika hizo ambazo nilizozitaja. Kwa hiyo ukikwama muda wote ule kwamba umeshindwa kusearch jina, maana unaweza ukaenda pale labda ukatafuta jina ukasema mbona majina yametoka mengi nashindwa kuweka chaguo na mimi siwezi kujua hapa control number na hofia, una haja ya kurudi, unakuja moja kwa moja unaweza kuwasiliana na sisi. Lakini pia katika benki sasa hivi ukienda katika hizi benki zetu ambazo tunafanya nazo kazi, na wenyewe pia wanaweza kupa maelezo ya control number. Kwa hiyo sasa isije ikatokea mwajiri eti akaenda benki akaambiwa kuna control number, sasa imeshakuwa ngumu narudi. Hapana, benki anaweza kuelekeza vizuri jinsi gani ya kutumia control number, na ukikwama ukipiga loan board unapata huo msaada na unalipa. Yeah. Kwa hiyo ni ukweli kwamba mkubwa na tuseme hili ni moja katika mafanikio makubwa na serikali imekuwa ikiahidi imefanya, ambayo sasa huu mkopo wa elimu ya juu umekuwa ni rahisi kweli, rahisi kupata, rahisi kurejesha. Na simu kwa kutumia simu, najua sheria inasema kiwango cha chini angalau ulipe 100,000 kwa mwezi kwa mtu ambaye hajaajiriwa, kwa mtu ambaye hajaajiriwa ukiacha hizo 15%, at least 100,000. Lakini haimaanishi mpaka uwe na 100,000 ndio ulipe. Waweza kulipa 20,000, unaweza kulipa 30,000, unaweza kulipa 50,000, ili mradi ikifika mwisho wa mwezi itaongeza. Kitu ambacho najaribu kukuambia ni kwamba kiasi chochote utakachokilipa kinakwenda moja kwa moja kupunguza mkopo wako. Moja kwa moja. Kwa hiyo hata ukilipa 20,000 utaiona, ingawa tutakwambia bwana, katika malengo au taratibu zilizowekwa ulitakiwa ulipe 100,000, ila umelipa shilingi 20,000. Itapunguza deni lako, litaonekana. Kima kilichowekwa cha serikali cha chini ni shilingi 100,000, lakini waweza kulipa kidogo kidogo katika kipindi fulani cha huo mwezi ukapata 100,000 au zaidi ya 100,000. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha kwamba tulipe. Ukikaa ulipe, umepata kiasi, punguza na umfikishie mwenzako taarifa. Sasa jamani, Nyumbani kumenoga, tunaweza kukalipa kiurahisi zaidi kuliko kukimbizana.
Aya, Veneranda, mfumo umeanza kutumika GEPG.
Mfumo umeanza kutumika na
Tunafahamu umeanza kutumika kwa maana ya bodi ya mikopo.
bodi pia tumeanza kutumia, isipokuwa tulisema kwamba ni lazima tutangaze rasmi baada ya kuona kwamba kuna wengine walikuwa wakifika benki akiambiwa control number anashtuka. Sasa tumeweka wazi. Unajua mara nyingi watu wanakuwa kidogo wana wasiwasi rasmi, lakini mfumo umeanza kutumika.
Kwa press conference ya jana ilikuwa ni tangazo rasmi kwamba sasa bodi ya mikopo inatumia mfumo huu wa malipo ya serikali GEPG, na unaona mafanikio makubwa.
Ndio, ndio. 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 Tunaona na tunatarajia yatakuwa makubwa zaidi, kwa sababu hii tulikuwa tunasema hizi ni siku za mwanzo, lakini tunaamini jinsi tunavyoenda, kwa sababu tumeongeza ule urahisi wa jinsi ya kulipa, tunaamini makusanyo yatakuwa makubwa zaidi. Hii ambayo tunasema katika nusu ya kwanza tumevuka kwa 8.7%, tunaamini wakati tunafunga huu mwaka tutakuwa tumeongeza kiasi kikubwa sana juu ya lile lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea la kukusanya shilingi bilioni 150 kwa mwaka. Ndio.
Fidelis alidokeza sentence moja nikatamani nifuatilie kidogo, sema rahisi kupata, sio ndio umesema rahisi kupata, rahisi kurejesha.
Rahisi kurejesha.
Ni rahisi kweli kupata?
Hata kupata pia ni rahisi. Labda tuseme tu kwamba wanafunzi wale ambao wanaomba mikopo, yani ambao sasa wameingia mwaka wa kwanza na wale ambao wako mwaka wa pili, au walikuwa tayari wameshaanza kutumia hii control number. Isipokuwa tu tunasema kwamba kwa wao, unajua kwa sababu mtu anaomba na yale ilikuwa kwa wao inakuwa ni sharti kwa mara ya kwanza, lakini kwa wao wanaorejesha, kwa sababu tulikuwa tuna utaratibu mwingine, wao sasa inakuwa ni kitu kwao kinakuwa ni kipya kabisa, kwa sababu walikuwa wanaamini tu kwamba nikikata naweza nikaenda benki nikaweka zile fedha nikapewa ile stakabadhi ya kuonyesha kwamba nimelipia, napeleka bodi, bodi wananiandikia receipt. Kwa hiyo utaratibu unapoanza mpya, kama mtu hajajulishwa rasmi anaweza akafikiri hivi ni kweli, lakini ni kweli. Isipokuwa wale wanafunzi ambao wameingia mwaka wa kwanza na wa pili, kweli wao walikuwa tayari wameshaanza kutumia mfumo.
Labda tumalizie hili. Fides, nitakapokuwa nimelipa kwa simu yangu ya mkononi, kwa vyovyote nitapata ujumbe, si ndio?
Ndio.
Nitalazimika kuutunza huo ujumbe kama risiti yangu au nafanyaje? Au sina haja ya kutunza chochote?
Ukitunza ni vizuri kwa sababu ya kumbukumbu, lakini sisi tunao. Kwa sababu records unapolipa wewe unapata ujumbe.
Kwa hiyo naweza nikaja bodi ya mikopo kuomba statement labda.
Ukija pale unaomba statement utaonekana umekatwa, lakini pia unaweza ukaja ukaomba receipt na ukapewa.
Aha.
Sisi tunazo pia records, lakini vizuri na kutunza kwa ajili tu ya records zako. Ila ikitokea labda simu imepotea au umeifuta ile, haina maana kwamba itakusumbua, kwa sababu records kule kwetu zinaonyesha kwamba umelipa kiasi fulani. Uzuri ni kwamba unapolipa hata shilingi 5,000, hata shilingi 10,000 inakwenda moja kwa moja kwenye akaunti yako kwa dakika ile ile. Kwa sisi ukilipa 15,000 tunaona huyu amelipa 15,000 na imeingia na inasema imelipwa kwa kipindi fulani. Kwa hiyo hakuna shida sana hiyo, ila kutunza kumbukumbu sio mbaya. Ila nazo hizo message hizo, huo ujumbe unaweza ukaukusanya ukauweka, baadaye ukaja pale loan board katika ofisi zetu zile wakakupa receipt ambayo inaonyesha kwamba umelipa kiasi hichi, ukawa na ile receipt. Watu wanapenda kuwa na receipt kwa maana ya zile karatasi kuziweka, lakini sema ule ukweli, ile ambayo inayokuja kwenye ujumbe ule, ile ni receipt tosha na ni evidence kweli kwamba umelipa mkopo ule bila wasiwasi.
Naweza nikaiprint pia
Unaweza ukaiprint pia ukaishughulika.
Na unaweza ukaprint.
Unaweza usije kabisa loan board ukaziprint zile, unaendelea na shughuli zako ukaziweka, zinatosha kabisa kwa sababu ni receipt. Yaani ile unaiona pale ni receipt kabisa kwamba wewe umelipa.
risiti. Nikushukuru sana Fidelis. Veneranda, una la ziada? Au Fides naona anapitia makabrasha yake, kuna jambo ambalo ungependa kulizungumza, sio?
Mimi bwana, nachopenda kuzungumza, kwanza tuna mfumo mzuri sasa, rafiki kabisa wa Government Electronic Payment Gateway.
Get it.
Lakini pia nawakumbushia wadau wetu kwamba tunatembea kama kawaida. Sisi msako upo, msako uko pale pale.
Msako wa nyuma uko pale pale.
Tutatembea, tutapita katika, sasa sisi tunapita, uzuri wetu sisi bwana, tunapita kila mahali. Nchi nzima tunakwenda. Hapa Tanzania na Zanzibar, kwa sababu tuna wanafunzi hapa Tanzania bara, tuna wanafunzi Tanzania visiwani. Tuna ofisi hapa Tanzania bara, tuna ofisi Tanzania visiwani. Tuna watu ambao wamejitolea kufanya hizo kazi, ambao wameajiriwa na serikali pale Loan Board. Tuna watu ambao wamejitolea kufanya kazi ambao ni wadau wengine hawajaajiriwa na serikali Loan Board, lakini wanasaidia Loan Board. Kwa hiyo tuna wadau wengi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tunafikisha ile lengo. Ni moja tu kwamba aliyesomeshwa na serikali arejeshe ili tuweze kumsomesha mwingine.
Mwingine.
Kwa hiyo jamani, tutakuja kwenda kuwatembelea waajiri wetu, watuelewe na watusikilize, tusaidiane. Maana unajua kwamba sio anatusaidia serikali tu, naye mwenyewe anajisaidia, kwa sababu mafanikio yanayopatikana ni mafanikio ya wote. Kama serikali haikutoa wasomi wa kutosha, hizi taasisi au biashara hizi nyingine, taasisi hizi haziwezi kupata wataalamu. Kwa hiyo tunasaidiana, tunajenga vipaji, tunajenga watu wenye uwezo wa kuendesha biashara zetu na tunakuza uchumi kwa pamoja. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba tuna mfumo rahisi sana sasa hivi, ni kitu cha kujivunia kweli kweli. Nilipata nafasi ya kukutana na hawa vijana ambao wameandaa huu mfumo huu. Ni vijana wadogo wadogo tu ambao wako very busy. Kwa hiyo tunachofurahia ni kwamba hakuna ule, unajua kuna ule mfumo ambao ukiutumia basi unaanza kuna sanasa, una stack sijui nini.
Tabidi tuwatafute na wenyewe tuzungumze nao kidogo, watupe experience.
Hii ni moja kwa moja mambo yanakwenda.
Nikushukuru sana Fidelis Joseph, mkurugenzi msaidizi wa urejeshaji wa mikopo. Asante sana Veneranda Malima, afisa mwandamizi wa masuala ya mawasiliano kutoka Bodi ya Mikopo.
Asante sana Faraja.
Asante kwa kushiriki nasi.
Asante.
Asante pia mtazamaji kwa kuwa nasi. Tumekuwa na Bodi ya Mikopo hapa kuzungumzia mafanikio na hatua ambazo zinaendelea kupigwa katika kuhakikisha kwamba wanufaika wanarejesha mikopo bila bugdha yoyote. Hii ni Morning Trumpet. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Tunakwenda mapumziko mafupi. Mimi ni Faraja Sendegea.
Wakati.